Hodi. Hodi umu.
Karibu. Karibu tupo.
Asante. Asante.
Karibu tupo.
Shikamoo mzee.
Kwema.
Kwema tu.
Za nyumbani.
Salama.
Za siku.
Nzuri.
Karibu tupo.
Mbona hakuna wazee mzee?
Usiwe na wasiwasi hata kidogo mzee wangu.
Ni kweli?
Wala usiwe na mashaka.
Mzee, usiniingize kwenye mazingira magumu.
Nikabidhi mzee wangu.
Sawa. Nitakukabidhi. Hizi hapa mzee.
Zenyewe mzee.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio mzee.
Usiwe umenichomekea mzee, tunaona wabaya.
Hapana mzee.
Ha?
Mimi sio mdanganyifu.
Uhakika kabisa?
Eh.
Kweli? Irani yangu mzee, usinichomekee mzee.
Hapana mzee. Eh. Naenda. Ah. Ah.
Aya. Ay. Njobele njobele tuli bana ba mukondo umwe. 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 Moje motolende tuli bana ba mukondo umwe. Moje motolende. Aya. Tuli bana ba mukondo umwe. Moje motolende tuli bana ba mukondo umwe. Moje motolende tuli bana ba mukondo umwe. Njobele. Iya. Oh, ya. Ai.
Iko nganga ya Kongo, hapana neno nyingi. Iko bandugu. Aya. Aya. Iya. Aya. Iko bandugu. Iko batu wa Kongo, tazameni. Iko kiana yenu. Iko mambo ya tenga. Iko nataka msaada yenu. Aya. Aya, nganga ni Mungu. Nakuamrisha bangili. Aya, kuya hapa. Kuya hapa mara moya. Kuya hapa. Ah. Aya. Iko nganga ni Mungu. Nganga ni Mungu. Aya. Piga. Aya. Aya. Iya. Aya. Iko nganga ya Kongo. Hapana maneno nyingi. Ai. Ai. Iye. Ah. Nyie. Mbona mnanifuatilia mpaka huku?
Tumekuja kukupa onyo la kutufuatilia.
Usinitishe.
Usikize we mganga usiyejielewa. Tumekuja kukupa onyo. Kiwema tu. Ukiendelea kutufuatilia utakiona cha moto.
Usinitishe. Hivi kati ya mimi nganga ya Kongo na ninyi vifurukobe, nani anaifuatilia mwenzake?
Ama kweli sikio la kufa halisikii dawa. Sasa wewe unahitaji kufa.
Au ni maneno ya kanga tu. Nafumba macho, nikifumbua mwe mmefutika, mwe mmeondoka hapa, la sivyo
Hili ni onyo la mwisho.
Shida yenu nini? Mbona mnanifuata mpaka huku?
Tumekuja kukupa onyo ya kuendelea kutufuatilia.
Anayefuatilia nani? Nyie si ndio mnanifuatilia?
Sikiliza we mganga usiyejielewa. Ili ni onyo.
Sio ubaya, ila kama unataka ubaya, hata sisi tuna uwezo.
Msinitishe. Kwanza sikilizeni, nawapa sekunde 2 muwe mmeondoka. Sawa?
Tutaondoka kwa sababu hatujaja kwa ubaya, tumekuja kukupa tu onyo. Hivyo kuwa makini katika njia zako.
Ondokeni. Nikifumba macho ili nikifumbua muwe mmeondoka, la sivyo nitawageuza mijusi.
Hili ni onyo la mwisho, sisi tunaondoka.
Mama we! Ah! Yameondoka. Ih! Ah! Ah!
Ndugu zangu, mabibi na mabwana, pamoja na wageni wote waliko kwa ujumla, siku hii ya leo ni siku tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana, mimi na mke wangu Mama Justa. Justa mwanangu, umempata kijana uliokuwa unamtaka mwenyewe. Leo hii ni siku ya harusi yako imekwisha, na kukabidhi mikononi mwa kijana uliyompenda mwenyewe bila kushurutishwa, ambaye ni Bwana Lawi. Mwanangu Justa, mambo ya miji yana mambo mengi sana, na kuhusia mwanangu, usipende kusikiliza mambo ya majirani, usipende kusikia masuala ya mitaani. Kuna shida mwambie mume wako, atanifikishia taarifa. Kijana Lawi, na kukabidhi miti yangu huyo, hana shida yoyote ile, hana makovu, hatumii kinywaji chochote kile, wala aina ya sigara.
Ndio baba.
Naomba umtunze kama ulivyomkuta kwangu. Bila kusahau, zingatia masuala ya dini. Mama Justa,
Ndio mama.
kama utakuwa nalo kuongezea na wewe ongezea kwa vijana wetu hao. Mimi nafikiri sina mengi zaidi hayo.
Nashukuru kwa nafasi hii niliyoipata tena. Mimi sina mengi ya kuongeza zaidi kwa yale aliyoongea mume wangu. Binti yangu, unaolewa, unaenda kuanzisha mji wako. Naomba ufuate nyendo zangu mama yako. Naumia, nina uchungu. Sio kwamba nina uchungu unaolewa, nina uchungu kwa sababu unaniacha. Kwa sababu wewe ni binti yangu wa pekee niliyekuzoea. Tumeishi pamoja, lakini sina jinsi. Imefikia muda sasa na wewe umekua, natakiwa ukaanzishe mji wa kwako. Na kuruhusu kwa moyo mmoja, kwa sababu huyu ni mwanaume ambaye umempenda mwenyewe, umemchagua mwenyewe, na sio mwanaume tu, nyie ni ndugu. Ndio maana nimekuruhusu kwa moyo mmoja. Naumia kwa sababu nimebaki peke yangu wa kike hapa. Sina mengi ya kusema, na kutakia maisha mema, ndoa njema. Zingatia yale ambayo nayafanya mimi mama yako. Naomba ukaishi maisha niliyoishi mimi, ya upendo, ya amani. Mjali kila mtu, mpende kila mtu, mpende wifi yako na yeyote yule ambaye utamkuta katika familia. Lau mwanangu, wewe ni mwanangu, wewe ni kijana wangu, huyu ni dada yako. Kama baba yako alivyosema, hana kovu, hana alama. Naomba umtunze, umpende, umjali. Chochote kitakachojitokeza wa kutufikishia wa kwanza ni sisi. Kuna shida, kuna raha, kuna jambo lolote lile, Hata la kukukwaza, nifikishie mimi au sisi wote wawili tutalitatua. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema Mungu awatangulie katika ndoa yenu.
Mzee, karibuni chakula tutumie kwa pamoja hapo. Vijana wangu, tuendee chakula hapo. Karibuni sana.
Wengine wanauza ndugu zao jamani, ili wazitimize tamaa zao. Pengine wangefanya mambo mema, amani ingetamalaki ndani ya mioyo yao. Vitisho vinaweza kuyatikisa maisha yako. Ufujaji ukikuzidi, masikini na tabu ndo vitakuwa vyako. Kalipyoto umezidi kila kona, utakuta huyo akiongea lake, mpaka wazee utakuta wakinong'ona, yani mpaka vidume wana mambo ya kike. Tumesahau tamaduni zetu kwa kufuata mambo ya kisasa. Tumesahau matambiko yetu kwa miungu batiliona tunavyosota. Bangili mbili za pangoni, bangili, bangili, bangili mbili.